Fursa hii ni kwamba katika habari muhimu leo hii tutaanzia katika mji wa Baraka ambako imezinduliwa rasmi Alhamisi Januari 27 mwaka huu tunao pa Baraka kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 mnamo mtaa wa afya wa Fizi. Shughuli ambazo zimeendeshwa mbele ya wakuu viongozi mbalimbali wa tabaka tofauti katika mji wa Baraka. Huko Misisi ni kwamba mtu mmoja ameachwa katika hali ya mautiuti baada ya kupigwa vikali nao raia wenye hasira kali kisha kumkamata akiiba ndani ya nyumba ya mwananchi mmoja mchana wa siku ya nne ya wiki hii tunayo katika kijiji cha Misisi ndani ya sekta ya Nganja tarafa ya Fizi. Huyo ameokolewa sasa kwa msaada wa askari polisi ambao wamefyatua risasi nyingi hewani katika hali ya kumwokoa toka mikononi mwa raia hao waliokuwa wamewaka hasira zaidi. Habari zetu muhimu zitaangazia pia katika tarafa ya Uvira hususan pa Kigongo ni kwamba mwananchi aliyejulikana kwa jina la Ngubu ameuawa kwa kupigwa risasi nao watu waliokuwa na valia sare za kijeshi mnamo usiku wa kucha siku ya nne ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Kigongo katika tarafa ya Uvira. Shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira limetaja kukemea vikali kitendo hicho halifu dhidi ya raia wasiokuwa na hatia katika maeneo hayo. Tutakamilisha habari zetu muhimu na ukurasa kutoka huko Kindu, makao makuu ya jimbo la Maniema. Ni kwamba serikali ya jimbo la Maniema pa Kindu imechukua hatua ya kuondoa askari jeshi wa taifa FARDC kwenye vizuizi vya maeneo ya Mokange. Hivyo ni baada ya kupokea malalamiko mengi ya unyanyasaji toka kwa raia wasafiri katika maeneo hayo yapata muda mrefu. Ndivyo amehakikishia redio ya kijamii Kivu kamisha wa liwali wa jimbo ahusikaye na mambo ya usalama katika jimbo hilo la Maniema. Ripoti ya mwenzetu Godefroid Musunga Shabani itaangazia mengi katika uchambuzi wa habari hizi. Na nadhani ni hayo tu katika habari muhimu leo hii. Andre Foko Anderson.
Naam, asante sana mwenzangu Nikodem Kashindi kwa kuleta habari muhimu siku ya leo. Msikilizaji, kama nilivyokujuza ni kwamba tutaingia kwa undani zaidi wa uchambuzi wa habari zetu na tuzianzie katika mji wa Baraka. Ni kwamba wakimbizi wa ndani kutoka Palweba mnamo sekta Tanganyika tarafa la Fizi wakikimbia machafuko ya kivita kunako nyanja ambazo si za juu zaidi, wanataja kupitia maisha magumu pa Baraka, kwani bado hawajapata msaada wowote ule kutoka kwa serikali na hata kwa mashirika ya kiutu. Kwa mjibu wa mkimbizi mmoja tuliyezungumza naye, ametaja kuwa baada ya wao kufika hapa Baraka wamelala sehemu mbaya zaidi pamoja na watoto wakilala na njaa, kwani wengi wao wameacha vitu vyote Palweba. Huyo ameomba mashirika ya kiutu pamoja na serikali kuwajia na misaada ili kunusuru maisha yao, kama alivyoeleza hapa kwenye mikrofoni ya Radio Kivu.
Basi ilifika 12h tulisikia sikia masasi. Kusikia masasi batu walikuwa masomo bakatoka. Kutoka sikaendelea vile ti banafunzi wa magharibi wakaenda kwa masomo kufika masezere na nusu. Banafunzi ya sena bakatoka. Sasa toka kufika 17h na nusu sasa. Masasi ikaendelea kuwa bwingi sana mwingine. Kabidi watu waanze kukimbia juu masasi kwanza pita pita mubatu. Bakela njia, bakela moto, na wengine bakela mtumbu. Njoo sisi tuko hapa kwa polisi tunajifunza kwanza hapa. Njoo hivi. Serikali haiyafanya kitu, maire de la ville njoo alifika hapa, katuhifadhi hapa na kuna mwingine wa komite wa pesha alifika hapa naye wakatuangalia, ndio wakatuhifadhi hapa hivi. Mpaka sasa tuko hapa kwa polisi, na polisi ilifika pale kwenye tuko kutuangalia pale. Maisha iko tu hivi ya kuhangaika tu mpaka sasa hatuyakula kitu.
Jinsi anavyoona yeye peke
Ndio hivi. Serikali itusaidie sana kufanya wa moja juu ufase kwanza ya kuikala na kisi wa moja batarudia juu ile matike banacha ba mamio kulisa ukula huku bamwa bana franga juu ya kuemea ya nini au mkizungu.
na vitu vyote vinabakia nyumbani.
Ndio hivyo.
Tusalie tu katika mji wa Baraka ni kwamba imezinduliwa Alhamisi Januari 27 mwaka tunao pa Baraka Kampeni ya chanjo dhidi ya janga la COVID-19 mnamo mtaa wa afya wa Fizi, ambako viongozi mbalimbali na watendakazi wa mashirika za kiutu waliweza kuhudhuria kunako uzinduzi huo. Kwake mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi Dr. Albert Mangaiko, aliyekuwa wa kwanza kupokea au kupata chanjo hiyo, ametaja kuwa chanjo hiyo imekuja kwa raia wa mtaa wa afya wa Fizi na wale wa tarafa la Fizi, na kupata chanjo hiyo ni kwa hiari na walengwa ni watu wa umri wa miaka kuanzia 18 hadi wazee. Kiongozi huyo ameomba raia wa Baraka kuchukua chanjo hiyo dhidi ya COVID-19 kwani ina umuhimu mkubwa kwa maisha ya mwanadamu kama alivyozungumza hapa.
Kwa siku ya leo tulichokifanya ilikuwa ni kuzindua rasmi kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona katika mtaa wetu wa afya wa Fizi. Chanjo ambayo tulianza hapo awali imekwisha karibuni mwezi mzima, haikukuwa kampani kwa watu wote, zilikuwa ni kama vile site za kuanza, na hivi sasa imekuwa kampani ambayo imechukua karibuni aire de sante 15 msamani, na tulilazimika kwa kuwa ni kampani sasa kuweza kuifanya kama vile sherehe kubwa, ili kuweza kuwaelewesha wengi ya kwamba kuna uwezekano sasa wa kupata chanjo katika mtaa wetu wa afya wa Fizi, na hiyo itachukua muda wa wiki 2 kuanzia siku ya leo. Unaweza ukahesabia wiki 2, ni hapo tutakuwa tumemaliza hii kampani ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa coronavirus. Unajua kuna habari nyingi za uzushi ambazo zimetangulia chanjo hii, lakini ningependa kuhakikishia ndugu zetu ambao wanatufata kwa sasa ya kwamba chanjo hiyo imeweza kuchunguzwa ili madhara yake yasiwe yenye kuweza kupelekea kupoteza maisha ya mwanadamu. Hapa katika mtaa wa Fizi tunakuwa na aina tatu ya hizo chanjo. Tunakuwa na aina ya Pfizer, tunakuwa na aina ya Johnson and Johnson na tunakuwa na aina ya Sinovac. Mi mwenyewe nimechukua chanjo ya Sinovac na nitaomba pengine watu waniangalie jinsi hali itakavyoendelea. Na kuna wale wamechukua Johnson Johnson na kuna wale wamechukua tayari Pfizer. Pengine niseme ya kwamba hizo zilikuwa tu ni habari za uzushi. Kinga dhidi ya ugonjwa wa corona ndio imebaki mojawapo ya njia ambazo zinakuwa na nguvu zaidi kwa kuweza kutusaidia kujikinga na ugonjwa huo. Kwa sasa tunakuwa na vituo 15 ambavyo vinatumika. Kama vile hapa katika jiji la Baraka, mtu anaweza akajielekeza kwenye hospitali kuu ya Baraka, anaweza akaenda kwenye kituo cha afya cha Baraka, anaweza akafikia kwenye kituo cha afya cha Mshimbake au kituo cha afya cha pale Mwangaza na pengine pale Kalunja. Kuna vile vile vituo ambavyo vinapana chanjo ambavyo viko sehemu za Ubwari, Kazimia, na unaweza ukapanda hata kwenye hospitali kuu ya Fizi, kuna vile vile kituo cha chanjo, na hata sehemu za Mkera kuna kituo cha chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona. Hata mtakapokuwa na watu waambieni ya kwamba chanjo yetu tunaipana kwa watu wenye kuwa na umri wa miaka kuanzia 18 na zaidi, lakini yote inafanyika kwa hiari. Tunamhamasisha mtu ikiwa ameelewa umuhimu wa chanjo, anapokea chanjo yake. Chanjo ni kwa hiari.
Hata hivyo, upande wa viongozi wengine waliopokea chanjo hiyo wameomba raia na kila mtu kujitokeza kwa kupokea chanjo hiyo ya COVID-19, kwani baada ya wao kupata chanjo hiyo hawakuona madhara yoyote kama walivyozungumza hapa.
Niko anja wa Affaires Civile MONUSCO Baraka, na hapana, sijisikie kitu, najisikia sawa kabisa, hakuna kitu chochote chenye najisikia par rapport na yenye ilikuwa inasemeka, utakuwa hivi, utarudia nyama, unarudia ng'ombe, hakuna kitu. Wito wangu ni kwa kila raia mwenye anapenda maisha yake na mwenye anapenda kukingia jirani wake afike apate chanjo cha COVID-19. Ni kwa uzuri wa nchi, ni kwa uzuri wa muji, ni kwa uzuri wa jamii na kwa uzuri wa afya yako mwenyewe.
Mimi naitwa kwa jina la Bia Mzaliwa, chef de quartier ya Matongo. Nasikia ilume haifanyi kitu chochote, alafu niko sawa tu, sasa zinakuwaka miaka yote tu hivi, hakuna madhara yoyote. Siwezi ogopa juu chanjo ni maisha, chanjo ni kinga, na naweza zuri, naweza penda watu wakuje wapate, nao wapate chanjo wajikinge. Mimi nimeona ni kwanza mimi peke nijikinge kwanza, ndio niambie wengine anataka nao wakwe wajikinge nao pia.
Ndiyo, unajua kama leo tumekuwa na journée ya campagne ya lancement ya vaccination ya coronavirus. Alors Tulipenda sisi kama vile watu ambao tunakwenda kusimamia raia tuweze kuonyesha mfano kwa kuweza kujichanjisha, porque tuonyeshe kama ile chanjo ambayo inakuja haina madhara yoyote. Na ndio maana leo umeona mimi mwenyewe nimeamua kufika hapa kwenye Centre de Sante ya Eta Baraka kwa ajili ya kupata ile doze yangu ya chanjo contre coronavirus. Corona ni ugonjwa ambao unaonekana unaua na wanaokufa ni watu, sio nyama. Na kama watu ndio wanakufa, ni lazima kila mtu akamate ile hatua ya kujichanjisha kwa ajili ya kupunguza ile madhara. Wakati unagonjwa corona na kama ulichanjiwa haitakuwa na nguvu, na vile vile utakuwa umesaidia wengine kwa kutokuambukiza ile ugonjwa ambao ni ugonjwa hatari.
Tujielekeze Pamisisi ambako hali ya usalama imeripotiwa kuzorota Pamisisi ndani ya sekta Nganja tarafa la Fizi baada ya milio mingi ya risasi kusikilika kila kona mnamo usiku wa kucha siku ya nne ya wiki tunayo, ambako imesemekana kuwa jeshi la taifa FARDC lilikuwa na kazi ya kukabiliana na majambazi eneo hilo. Kwake Bwana Monga Norbert, mratibu makamu wa shirika la raia katika sekta ya Nganja, amesema kuwa yote yameanza pale ambapo jeshi la taifa FARDC lilikuwa likikabiliana na wahalifu ambao walifaulu kupora pesa pamoja na vitu mbalimbali vya thamani. Monga Norbert amelahumu upande mwingine tabia ya vyombo vya usalama kupiga risasi olela na hivyo kuzusha hofu miongoni mwa wananchi, kama alivyozungumza nasi njiani mwa simu.
Ni kusema ya kwamba wezi wenye kushikilia silaha walienda kuvizia jeshi la taifa wakati walikuwa wakipenda kuendesha vitendo vya wizi kwenye kata ya Kachanga, baada ya kumwingilia mama mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Chibalonza na kumuiba kiwango cha pesa kujulikana, na wakapenda tena kuforce mlango ya mwingine kijana ambaye anaitwa kwa jina la Emedeo. Basi moja kwa moja jeshi la taifa likapenda kufika maeneo ambayo walikia makelele. Walipokaribia karibu, kumbe walikuwa wengine wawili ambao walikuwa wakimiliki silaha pembeni, basi wakafyatua risasi kwenye kwa jeshi la taifa. Pale pale jeshi la taifa nalo likarudishiana kwa kufyatuliana risasi, ikasababisha maposition yote ya jeshi na polisi nao kuanza kupiga masasi. Tuliamka asubuhi sana mapema, tukaenda eneo ya Kio kungambo ya askari jeshi pamoja na polisi ambao walikuwa wakifanya doria, hakukuwa majeraha yoyote, na kungambo ya wahalifu nayo vile vile hakukuwa majeraha yoyote. Donc walifyatua risasi kwa ajili ya kuokoa jeshi la taifa na wakajikimbilia. Hali ilileta wasiwasi mpaka na hivi tulienda kulaumu kabisa vitendo kama na vile na kwenda kuambia wakuu viongozi wa jeshi pamoja na polisi, na tulienda kukemea kabisa vitendo kama na vile, kwa sababu hatukufurahikiwa kabisa na vitendo kama na vile. Wakati fasi moja ambayo ilionekana wezi na walikutana na wafanyadoria juu ya nini sasa ikamate mgini mzima, masasi pigio fasi yote mpaka watu wote kuogopa. Antukaa ile kabisa tuliwaambia bila kuwaogopa hata saa moja.
Tukisalia tu katika kijiji cha Misisi ni kwamba mtu mmoja amehatwa mautiuti. Hayo ni baada ya kupigwa vikali na raia wenye hasira kisha kumkamata akiiba nyumbani mwa mwananchi mmoja mchana wa siku ya nne ya wiki hii katika kijiji cha Misisi, sekta Nganja, tarafa la Fizi. Huyo ameokolewa kwa msaada wa askari polisi ambao wamefyatua risasi nyingi ili kumtoa katika mikono ya raia hao wenye hasira. Taarifa tunazo zimesema kwamba mtuhumiwa mwizi huyo ameingilia pasta wa kanisa moja hapo Misisi na kumpora pesa pamoja na ekrampla mchana kati, na hivyo kushikwa nao raia na kumsababishia majeraha makali. Habari hii imehakikishwa naye mratibu makamu wa shirika jipya la raia Pamisisi Munga Norbert, naye ameeleza kwenye laini ya simu ya redio ya kijamii Kivu yafuatayo.
Kufika sasa mida ya saa 9 ya mchana huu hatuyafanya hata saa 1:30, milio tena ingine ya masasi inapigwa kabisa ya sana, wakati kijana mwingine Elia, yaani mwizi kabisa ambaye anafahamika, alienda kuingia mnyumba ya Pasere Amuri mchana wa saa wa leo mida ya saa 9 na kwenda kufaulu kuiba ecran plat ya nyumba ya bwana ya mtumishi wa Mungu. Baada ya kukamatiwa, polisi pamoja na askari jeshi walikuwa nao karibu, raia walikuwa walishajichukulia sheria mikononi. Basi moja kwa moja askari jeshi hawakupenda kuvumilia pamoja na polisi kwa sababu walipigwa mawe. Baada ya kupigwa kwa ule kijana sana, basi nao wakafyatua tena masasi. Ndio masasi tena ya mingi ya mchana wa leo mida ya saa 9 ya mchana. Huyo mwizi ambaye anapona tuputupu, ndugu mtangazaji, hali yake iko dhaifu, iko mahututi. Mungu na maombi tu amsaidie ili
Msikilizaji, tukitoka pa Misisi hivi sasa tujielekeze pa Kigongo huko Uvira. Ni kwamba mwananchi mmoja aliyejulikana kwa jina la Ngubu ameuawa kwa kupigwa risasi na watu waliokuwa wanavalia sare za kijeshi mnamo usiku wa kucha siku ya nne ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Kigongo, tarafa ya Uvira. Shirika jipya la raia kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini pa Uvira limesema kukemea vikali kitendo hicho halifu. Duru tunazo zimesema kwamba wahalifu waliokuwa na jihami kwa silaha wamevamia mwananchi ajulikanaye kwa jina la Ngubu nyumbani kwake na kumpiga risasi na kufariki muda mchache baadaye. Hata hivyo, upande wake Andre Byadunia Mashaka, mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili, ameomba vyombo vya usalama kusaka wahalifu hao ili wajibu kwa kitendo hicho walichokiendesha, kama alivyozungumza nasi Andre Byadunia Mashaka.
Ni jambo la huzuni, tunakosa maneno ya kutamka, tunakosa maneno ya kusema. Kama kweli Ngubu alikuwa na maproblème na watu, kama kuna mtu anajua kama alikuwa na problème na watu, basi hangepasha kufikia mpaka wakati ya kumupiga masasi ya kufe. Bangienda basi hata ku justice, bangienda ku tripe, bangienda ku police, bangienda ku parquet, bangienda kubaona hata ba autorité politico-administrative, hein, ba autorité coutumière par localement Kigongo, na ile maconflit ingekuwa réglé. Mais kufikia mpaka ku niveau ya kupiga mtu masasi, umwachishe batoto babakie ba orphelin, mwana banamuke babakie ba veuve, famille yake mukose, c'est vraiment quelque chose d'étonnant. Et que kwetu sisi comme société civile tunaomba justice tusaidie, tuifungule maenquête pour que bale babandits bakuwa arrêtés na bakuwe déférés devant la justice pour que tujue ni pourquoi balifanya ile kitendo. Mais également batu bakamate sens, barudie kuutu. Haiko facile kutoa roho ya mutu parce que kuko ingine mafaçons tunaweza kuwa tunajilipishia huko, tunaenda ku justice na vingine vinafanyika ailleurs, hivi vitu havikuwaki, mais pourquoi simplement chez nous? Haiko vizuri.
Msikilizaji, tukitoka hapo Kigongo tarafani Uvira, hivi sasa tuangazie habari za michezo na burudani, ambako mwana michezo wetu Omar Makelele Ozile yuko tayari na habari za michezo. Karibu.
Naam, barabara kabisa. Leo katika habari za michezo ni kwamba nahodha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Marcel Tisserand amesema maandalizi ambayo Leopard inaendesha huko barani Ulaya kwenye nchi ya Bahrain ni njia mojawapo ambayo itaisaidia timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard kupambana vikali na timu ya Maroc kwenye michuano ya baraja kuwania kombe la dunia mwaka 2022 huko Qatar, ambapo DRC watakokutana mashati dhidi ya Maroc tariki 24 Machi kwenye uwanja wa des Martyrs hapa nchini. Vile vile Marcel Tisserand ameongeza kuwa tangia walipojua kama watapambana na timu ya Maroc kwenye barrage, timu ya Leopard inakuwa na zoezi ya kufuatilia mechi zote ambazo Maroc inakuwa ikizicheza kwenye michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi huko Cameroon. Na huko Cameroon ni kwamba draw ya hatua ya robo fainali ya michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi kwenye nchi hiyo ya Cameroon imeweza kufahamika, ambapo siku ya Jumamosi tariki 29 Januari kwenye majira ya saa 10 kamili jioni wenyeji Cameroon watapambana dhidi ya Gambia, huku timu ya Burkina Faso kwenye majira ya saa 1 kamili usiku watakuwa uso kwa uso dhidi ya Tunisia. Vile vile hatua ya robo fainali hiyo itaweza kuendelea siku ya Jumapili ya tariki 20 Januari, ambako timu ya Egypt watakuwa uso kwa uso dhidi ya Maroc yake Achraf Hakimi na timu ya Senegal yake Sadio Mane watapambana dhidi ya Guinea Equatorial. Tuangazie habari zingine za michezo tukijielekeza huko barani Ulaya kwenye habari za usajili. Miamba ya hapo Uhispania, klabu ya FC Barcelona wanafanyia kazi mpango wa kuchangisha euro milioni 100 sawa na pauni milioni 83.5 kufadhili usajili wa mshambuliaji wa Borussia Dortmund na wa timu ya taifa ya Norway Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 21 msimu huu. Kiungo wa kati wa timu ya Olympique iliyoko nchini Ufaransa Bruno Guimarães ameiambia klabu hiyo kuwa anataka kuhamia kwenye klabu ya Newcastle ambayo imewakilisha ofa mezani kwa Mbrazili huyo mwenye umri wa miaka 24. Klabu ya Newcastle hapo nchini Uingereza wameanza tena mazungumzo ya kumsajili mlinzi wa Uholanzi Mitchel Bakker kutoka kwenye klabu ya Bayer Leverkusen hapo nchini Ujerumani, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikiwa na nia ya kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kwa Newcastle kwenye dirisha la mwezi Januari. Lakini Newcastle hao wanaonekana kuchanganyikiwa katika harakati zao za kumnunua Jesse Lingard kwa mkopo, kwani klabu ya Manchester United wanadai dau kubwa mno kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 29.
Na mwishowe, winga wa klabu ya Wolverhampton Wanderers hapo nchini Uingereza, Muhispania ambaye analengwa na klabu ya Tottenham Hotspur Adama Traore pia sasa anatazamiwa na klabu ya FC Barcelona ikiwa wanaweza kupata dili la kumhamisha mshambuliaji wa Kifaransa Ousmane Dembele kwenda nje ya klabu hiyo ya Uhispania. Sina la ziada na Teresa taratibu kuna peluza ya kijamii Kivu nikiwa navalia namba 10 yangu mgongoni.
Asante Omar Makelele Ozile kwa dondoo za michezo na burudani. Msikilizaji, endapo ndo kujiunga nasi hivi sasa, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye studio za redio ya kijamii Kivu inakutangazia kutoka katika mji wa Baraka kupitia masafa FM ya mita bendi ya 93.0.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hacha nimpishe mwenzangu Lumiere Nadine kuwaleteni dondoo za uchumi na biashara.
Asante sana. Na ndani ya makala ya uchumi na biashara leo hii nitawapa wasikilizaji wetu dondoo ya tomate ambayo inasemekana kuwa wakati huu bei inashuka ndani ya mji wa Baraka. Baadhi ya wauzishaji wa tomate nimezungumza na umoja, amesema kuwa anarangua bidoo moja kwa bei ya 15,000. Naye anapofika sokoni anauzisha kwa detail. Mengi zaidi tusikilize kutoka kwake mchuuzi huyu ambaye nimezungumza naye ndani ya soko la Elishadai.
Naitwa Florida Mnyerenkana, nauzisha tomati. Tunaenda zirangua Katanga na tunarangua kwa bei tofauti selo na majira ya tomati. Sawa, hizi niko nazo nilirangua kwa bei ya 15,000 francs bido inashuka utofauti, tulikuwa tunarangua mu 25,000 lakini kwa leo tunaanza rangua ku 15,000 na 10,000. Natereka kwa detail naisha mwa 100 francs na mwa 200 na 300. Madhara ukikutana na mbegu ya mobai ikiozaoza ndio unapata madhara, lakini kama haikuoza ni sawa tu, na nisaidia kwa kila shida yoyote ile, na nikulishi na nivika na nisomeshea watoto na kulipa nyumba.
Ni hayo tu katika makala ya uchumi na biashara leo.
Asante sana Lumiere Nadine kwa dondoo za uchumi na biashara. Msikilizaji, hivi sasa tuangazie habari zingine ambazo tumekuandalia, tukianzia Kamituga ambako hali ya uchumi wa mali unaripotiwa kushuka kwa kiwango cha chini zaidi katika mji wa Kamituga jimboni Kivu ya Kusini. Hayo ni kutokana na hatua ya mgomo wa wasaga mawe maeneo hayo ambako wanaomba kitengo cha Saemap kushusha bei ya ushuru. Ripoti ya mwenzetu wa huko Kamituga Mlonda Mtekulu wa Jean Didier inaangazia mengi zaidi.
Siku mbili baada ya mgomo ya wasagamawe wa jiji la Kamituga, tayari hayo ya uchumi yaonekana kushuka. Wasagamawe hao wanaotumikisha mashine aina konkanser wamegoma kazi. Hiyo ni kulingana na kupanda bei kwa ushuru inayotozwa na Saemape. Wamama wamoja tuliokutana nao hapa waonyesha ugumu inayotokea baada ya kufungwa kwa kazi hizo.
Michanga na kukala karibu na kansera, malipo iko mingi sana yenye inatiliwa kuleta, njo maana hakuna kufungula mamashini, ni yeye leta njo anafunga juu alitia bei makali. Hii tunaona kama ni magumu kweli, wakubwa wa serikali batuangalie hako na bajikontrole wenyewe, batuonee huruma juu namna ya kuishi ya watu itakuwa nguvu, juu hii makazi njo inatutia na njo inakamata Kamituga mzima.
Siku ya leo.
Huzuni kabambi ni kutufungia mashine. Madokimeko mingi sana aleteva mashine sio viko na kama utatumika nayo banatutesa tu sana. Banatutesa juu ya nini? Batu bengi banaishi juu ya kazi ile minyangala. Kupitia ile kusagisha na njoo napo kupata mo faida. Kuko banasomeshamo watoto yabo, kuko bengine banaishi juu ya ile kazi. Ya balimaki. Wako viongozi tu watufungule mashini, watetele jambo. Jiko jambo mwa huzuni sana. Na baturuza bezi turuza tu mtalokota mesi ya njala mkarvere. Na haiko tu mkarvere yo peke. Fasi yote tu nye mtalokota maisha ya njala.
Upande wa shirika la raia tawi ndogo la Kamituga walaumu jambo hilo la mgomo wa Kisii. Shirika za raia zaomba kuwa serikali kujadili na wasagamawe ili wapate suluhisho, kwani jiji la Kamituga walio wengi waishi kwa ajili ya madini, ikiwa Kiongozi wa shirika la raia Lukeka Kizenga Adonis.
Unajua, 98% ya wakazi wa Kamituga wanaishi juu ya uchimbaji madini, na kama hiyo ndio activité principale ya nafasi, kukiwa vizuizi vile itakuwa kitu ya kuzikisha, sababu itaonekana kama uchumi wa nafasi utadidimia. Na ni pale sisi tulipenda kusema kama vile shirika la raia tunakuwa tu na mashauri ambayo tunaweza kupana. Kwanza, service d'assistance et d'accompagnement ya bacreuseurs. Hatujui kama wanakuwa na mapatano gani katikati ya wakokansie na SEIMAPE yenyewe inapaswa kubasindikiza kwa kufanya kazi zao vizuri. Eske wanatoa nini kwa wakokansie pour que wakokansie nao walipe zile pesa ambazo zinaonekana kuwa nyingi zaidi? Pesa ni 720 za dolari za Kiamerika kwa mwaka, yaani 60 dolari kwa mwezi moja. Wakati yenyewe tunaenda kuangalia service habilité kama vile ya mine iko inalipisha dolari 250 kwa site moja ama kundi moja ya shimu ambazo zinakuwa nafasi moja kwa mwaka. Tukiangalia zile shimu zikiwa 15, zikiwa 30, zitachangia ile dolari 250 kwa
Ukumbusho ni kwamba wasagamawe waliweza kufanya mgomo ni tangu tariki 24 siku ya kwanza iliyopita hadi sasa. Hali ya uchumi si vema, biashara za shuka bei, zingine hazinunuliki. Toka jijini Kamituga, Radio Kivu Baraka, mimi ni Mulonda Mutekulwa Jean de Dieu.
Hivi sasa tujielekeze Pakindu jimboni Maniema. Ni kwamba serikali ya jimbo la Maniema imechukua hatua ya kuondoa askari jeshi kwenye vizuizi vya Mukange. Hivyo ni baada ya kupokea malalamiko mengi ya unyanyasaji toka kwa raia wasafiri katika maeneo hayo yapata muda mrefu. Ndivyo amehakikishia redio ya kijamii Kivu kamisha waliwali wa jimbo ausikanaye na mambo ya usalama wa jimbo. Kutoka Kindu Maniema, mwenzetu Godefroy Musunga Shabani na ripoti kamili.
Mipango iliyokamatwa na government ya jimbo la Maniema inayoongozwa naye liwali kwa muda Fani Idrisa Mankala ya kuondoa askari jeshi kunako vizuizo ya manjia mbalimbali Mokange, ayo inafurahisha raia wengi wa jimbo la Maniema, kama inayohakikishwa naye kamisa wa karibu wa kiliwali ni mwanasheria Marcel Lembalemba. Yeye ukamilisha kunako vyombo vya habari vya tauni ya Kindu ya kwamba askari jeshi ilikuwa ikinyanyasa raia.
Hali ni nzuri sana, raia yote ya Manyema kwenye kufurahi na kumpikia baba liwali aksanti kuile mesure aliweza kukamata ya kutosha majeshi yenye ilikuwa mabariere kuile mamikange yote, population kwenye kufurahi paske kulikuwa madérapage, population ilikuwa wanalamika, mtu anakuwa na kakuli banamfungula banamudiviser mabitu, ikakuwa mchele banakabula sana, ikakuwa manyama banakubeba, ikakuwa makuta banakubeba. Alors population ikajikuta kina banana. Alors autorité sana sikile mambo akasema non, il faut kutosha ba militaire bo, na ndio maana akaniinstruire kutosha ba militaire to kuma barrière yote yenye iko, na njo kazi yenye iko tulishanja kutosha ba militaire kuma barrière yote, na population kwenye kufurahi sana, nampikia baba liwali aksanti juu ya ba militaire kutoka. Bo raia inadai raia ilimpanga na jina ya Magufuli, sio yeye ndio alijipanga jina ya Magufuli, na unaya jina ya Magufuli ni ule mtu mwenye anakuwa anafanya uzuri kupitia population, mwenye anakuwa lala usiku na mchana anawazia nini yenye population inapenda kwa maisha yao, na wakati yeye alijipeleka kwa ile hali ya kusaidia raia ya Manyema, raia yenyewe kampa jina ya Magufuli. Ni kusema population kwenye kufurahika. Alors mtu mwenye anafanya kitu ya kizuri hapende wake, kizuri akipende wake. Alors wale wenye wanaona kitu yenye baba liwali wanafanya ni kizuri sana kupitia population, ifo bakipika, na njo wanakuwa wanabeba wale watu wao nusu nusu, kupenda kusema vitu yenye haiko ensemble ya population. Kauliza wanapenda Magufuli wao na hata acha malgré masekuse baseme hata acha, ataendelea tu, haitamdistraire ile mavita ya chini chini, sio na faida.
Na hii wakati raia wengi wanatembea kwa usalama pia kwa amani kunako manjia mbalimbali sawa vile ya Kindu, Kalima, Kasongo, Lubutu, Kailo, Kibombo na kadhalika. Kutokea Kindu Maniema, kwa niaba ya Radio Kivu, Godefroy Musunga Shabani.
Na hatimaye tujielekeze Pakongolo jimboni Tanganyika. Ni kwamba maiti ya mwalimu mmoja wa shule la kisekondari Pakongolo jimboni Tanganyika imeanza tayari kuoza, kwani mwili wake umebaki muda Kwa siku 3 sasa bila kuzikwa baada ya kutupwa nje, kwani wanamemba wa familia yake walikwenda kuweka maiti hiyo kwenye uwanja wa mtu aliyemshutumu kuhusika na kifo hicho. Hata hivyo, mtafaruku mkubwa umetokea kati ya wanafunzi na wanamemba wa familia yake ambako maafa ni mengi mno, kama inavyoharifu hapa ripoti ya mwenzetu wa Kongolo Shaban bin Ibrahim.
Naam, hayo yametokea ndani ya kijiji cha Mashini, umbali wa kilomita 30 na hapa Kongolo ya Kati, barabara yenye kuelekea Mbulula Nyunzu Kalemie. Tukiwa katika maeneo hiyo, mwalimu mmoja ameacha mjane mmoja na watoto wawili. Huyu amefariki dunia, mwili wake umebebwa na kupelekwa kunako kijiji chake, maeneo amekuwa ameishi umbali kidogo na shule ambapo amekuwa amefanya kazi. Matukio ni mabaya, mwili wake ulienda kubebwa kuweka nje mbele ya nyumba mmoja ya mtu mwenye kuzaniwa ndio mwenye alisababisha kifo kyake. Wakati huu tumezungumza ni kwamba wakati wanafunzi wametoka masomoni pamoja na baadhi ya walimu wakijielekeza katika kijiji ambapo kimepatikana mwili wa marehemu, familia ya mwalimu aliyefariki ilianzisha vita kuwapiga wanafunzi majiwe na miti, na hata mwalimu mwenzake amevunjiwa mguu na wanamemba wa familia yake. Hawa wamekataa mwili wa marehemu kuzikwa mpaka yule mwenye kushutumiwa kuwa mhalifu wa kifo kyake atakuwa ametoa majibu kamili. Tumejiunga na sultani wa kijiji cha Mashini kuna koleni ya simu, ametuambia kwamba mwili wa marehemu umeanza kuoza, yapata siku 3 mwili huo umebakia nje.
Kulikuwa mwalimu wa Institut Balimwasa Nyembo Lora alikufa, alifariki. Ikafikia leo walimu bakaenda na wanafunzi balifuata nyuma ya bantu wa mjini yule alikuwa anatokaka pakati na mashine nyuma ya kuona banafunzi banafika kwanza vita na banafunzi kwa hapa banafika mwalimu mmoja iko blessé na banafunzi wengine beko mkoi banabeba maiti na isabote juu kwa problème yapo anaeleka mgini moja na maiti hivi iko naenda naota mbe banafunzi beko nakuya kuimba kama baliwazia si banataita vita. Tulipima kumakataza hivi alikuwezekana, bakaanza kutupia banafunzi miti bon banafunzi na bakutingilika tunatoa kataza, ikaanza sasa vita. Sasa ule mwalimu alikuwa anakataza banafunzi baingie, ndio ule mmoja wa familia ule marehemu akapika ule mwalimu muti kumkulu hivi, ule mwalimu ako blessé mkulu na kujika. Banafunzi banakimbia porini na vingine tunabarudisha nako kwa mashine. Hii banaibeba banapeleka kwa mkoni moya ikoni.